Karibu. Watu 19 wamethibitishwa kufariki na wengine 13 kujeruhiwa katika ajali mbaya barabarani iliyotokea katika barabara ya Olenguruone kuelekea Molo. Inakisiwa kuwa matatu hiyo ilipoteza mwelekeo na kuanguka kwenye timbo na ilikuwa imebeba abiria 28 badala ya idadi rasmi ya abiria 14 waliohitajika. Watu wengine 6 walifariki katika ajali ya barabarani usiku wa jana katika kaunti ya Meru. Je, kunani?
Ni matatu iliyokuwa ikisafirisha abiria kutoka eneo la Olenguruone kuelekea Molo. Safari iliyokatizwa ghafla mwendo wa saa 9 mchana wa leo baada ya dereva kuingia kwenye mtaro na kushindwa kulidhibiti gari hili na kisha likaanguka kwenye timbo hili la Nyaruai. Afisa mkuu wa polisi wa mkoa wa Bonde la Ufa John Mbijiwe amethibitisha kuwa takriban watu 19 wamefariki katika ajali hii. Miongoni mwa waliofariki ni wanaume 10, wanawake 3 na watoto 6. Watu wengine 13 wamelazwa hospitalini, watatu wakiwa wamehamishwa na kupelekwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Bonde la Ufa. Kwa kupiga hesabu idadi kamili ni watu 32, hivi kwamba hadi sasa haijabainika wazi idadi kamili ya watu waliokuwa kwenye matatu hii ya abiria 14. Maafisa wa polisi hata hivyo wamethibitisha kuwa matatu hii ilikuwa imebeba takriban abiria 28, abiria ambao kawaida wangetoshea katika matatu mbili. Iwapo ni kweli, gari hili liliruhusiwa vipi kupita vizuizi vya maafisa wa trafiki?
Kama ni officers yangu watakuwa kweli ndio wamesababisha hii, kwa sababu kama iliwapita kweli na ikafanya ajali, tutachukua very drastic action.
Inakisiwa kuwa 4 kati ya waliofariki ni wachimba mawe katika timbo hili. Ni ajali ambayo imetokea saa chache baada ya abiria wengine 11 kufariki kilomita chache kutoka eneo hili. Usiku wa kuamkia leo watu wengine 6 pia walifariki papo hapo na wengine 13 kujeruhiwa vibaya katika ajali mbaya barabarani katika eneo hatari la Subuiga lililoko barabara Nanyuki kuelekea Meru. Waliojeruhiwa akiwemo mtoto wa umri wa miaka 3 walikimbizwa katika hospitali ya Kirwa. Miongoni mwa waliofariki ni diwani wa Meru na mmewe ambao walikuwa wakirejea nyumbani kutoka maadhimisho ya kukaribisha mwaka mpya. Je, ni kwamba sheria za barabarani zimeanza kupuuzwa, kwamba maafisa husika wanalaza damu au ni mikosi ya kawaida? Zubeda Kome, KTN Leo.
Na basi taarifa hiyo ya misururu ya ajali za barabarani humu nchini ndiyo inayotufikisha kwenye sehemu ya kauli yako. Na hii leo tunakuuliza, je, idara ya trafiki inapaswa kulaumiwa kwa kuzembea kutokana na ongezeko la ajali barabarani? Je, idara ya trafiki inapaswa kulaumiwa kwa kuzembea kutokana na ongezeko la ajali za barabarani? Tuma maoni yako kwenye nambari 8040 na mwishowe nitaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umetuma. Usisahau kuanza na neno ndio au la. Iwapo hujajisajili nambari yako ya rununu, huenda ukakamatwa na kufungwa miaka 3 au kutozwa faini ya shilingi 300,000. Haya yametangazwa na katibu katika Wizara ya Habari na Mawasiliano Bitange Ndemo mchana wa leo. Ndemo amesema kuwa sheria hiyo inafuatia kutolewa kwa siku ya mwisho ya wateja wa simu kusajili nambari zao kabla ya tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2012. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, kampuni za huduma za simu zitatozwa faini ya shilingi 300,000 kwa nambari yoyote ambayo bado haijasajiliwa.
Ifikapo siku ya Ijumaa, nambari za rununu ambazo bado hazijasajiliwa lazima zifutiliwe mbali. Haya ni matamshi ya katibu katika Wizara ya Habari na Mawasiliano Bitange Ndemo katika mkutano na wanahabari. Idadi kubwa ya Wakenya ilionekana ikipanga foleni ndefu kwenye maduka ya utoaji huduma za mawasiliano sehemu mbalimbali nchini kwa hofu ya kufutiliwa mbali nambari zao.
People have not taken this law seriously with respect to the registration. The deadline was on 31st, and we are hoping that any mobile operator that has not disconnected those who have not registered should actually do it with immediate effect.
Kufikia sasa, baadhi ya wale ambao bado hawajasajili nambari zao za simu wanaendelea kupokea huduma kutoka kwa kampuni za simu, huku ikizua wasiwasi kwa Wizara ya Habari na Mawasiliano.
The legal framework is there. This would mean that one can very easily, if you contravene this, you can very easily go to jail for 3 years Or a fine of 300,000, meaning that if there is a mobile operator who hasn't registered, and if CCK finds that to be true, for every SIM card, it will be 300,000.
Many people just went for the mobile phone itself alone, but this includes the modems, the SIM cards that are in your iPads. They are some of the ones that are updating this number to be this way. So even those ones, if they are not registered, they are also going to be switched off.
Kufikia tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2012, idadi ya simu ambazo bado hazijasajiliwa ilikuwa imefikia milioni 2.9 kwa kampuni ya Safaricom, 822,000 kwa kampuni ya Airtel, milioni 1.1 kwa kampuni ya Isa ambayo ndio ya U na milioni 1.2 kwa kampuni ya Orange. Huku tarehe ya mwisho ya usajili wa nambari za simu ikiwa imepita, zaidi ya Wakenya milioni 6 bado hawajajisajili, ikidhihirisha kuwa Wakenya wanasubiri kuona sheria hii imetekelezwa ndiposa waitilie maanani. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Na tukiendelea na taarifa zetu, Waziri Mkuu Raila Odinga hii leo alitoa hotuba yake ya mwisho bungeni kama Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Raila aliwashukuru wabunge kwa mchango wa bunge la 10 katika kuibadilisha sura ya Kenya pamoja na kusifu uwazi ambao ulidumishwa katika ofisi za serikali. Lakini anavyochambua Frank Otieno, wadhifa wa waziri mkuu haukuja vivi hivi, kwani zipo panda shuka zilizoizingira ofisi hiyo na Raila alifanikiwa kukabiliana nazo, na ndiposa hii leo alikuwa na tabasamu kubwa akipokea hongera za wabunge ambao walimtakia mema kwenye kampeni zake za kuwania kiti cha urais.
But Mr. Speaker, we have managed to tolerate and move forward. The president has sometimes come under a lot of partisan pressure. And I know, Mr. Speaker, when the president is acting as himself and when he's acting under partisan pressure.
Ilikuwa fursa ya pekee kwa Waziri Mkuu Raila Odinga kuihutubia bunge kama ilivyo ada kila Jumatano tangu wadhifa wa Waziri Mkuu ulipoanzishwa. Itakumbukwa kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ilibuniwa baada ya vuta nikuvute kuzuka baada ya utata ya kura za urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Hata baada ya kuanza kazi rasmi kama waziri mkuu, haikuwa rahisi kwa baadhi kukubali mabadiliko yaliyoletwa na mkataba wa amani ulioongozwa na mpatanishi mkuu Kofi Annan, na hivyo Raila kujikuta katikati ya upinzani na uungwaji mkono, hali iliyombidi kukemea baadhi ya tabia za baadhi ya maafisa wa serikali.
Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa. Angekosa. Angekosa. Na angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii. Nusu mkeka.
Hivi leo ndani ya bunge Raila alitoa hotuba yake ya mwisho kama waziri mkuu, akisema ana matumaini ya kutoa uongozi wa nchi hii baada ya Rais Kibaki kustaafu, lakini hakuepuka upinzani wa hapa na pale licha ya hongera alizopokea kutoka kwa wabunge waliochangia.
Each of us is hitting the campaign trail soon, except for a tiny minority that has opted out of elective politics. I want to wish each of you well as you seek to recapture your current seats or new ones. I hope you too will wish me success and victory.
Mr. Speaker, the Right Honorable Prime Minister is a great nationalist. Mr. Speaker, he has great ideas for this country. We have been opposing him, and we are also going to oppose him again. But Mr. Speaker, sir, I must say I've enjoyed working in the Grand Coalition government.
Be careful. As you leave the office of the Prime Minister, as your predecessor did, office is being abolished, you are going out under the new constitution, you are seeking a new dispensation under your leadership.
We have not fulfilled the one-third gender rule. That again, I will say Parliament, because the President and the Prime Minister in this dispensation are members of this Parliament. That, to me, is a great shame.
Initially, when we had the leadership of this government, The President, the Prime Minister, and the Vice President, it appeared as if it was not workable. But they have demonstrated to Kenyans that all is possible, the leaders willing to do so.
I am a very good student politically of the Prime Minister. We were together in 2007. We might not be together in 2012, I mean 2013.
His Excellency the President did put it on record that he appreciated your support to him to manage the coalition government.
Bunge la 10 linafunga milango yake rasmi tarehe 14 mwezi huu wa Januari mwaka 2013. Lakini ipo miswada iliyowasilishwa kusubiri kupitishwa kuhusu kitita cha fedha za mafao au kiinua mgongo kwa rais, waziri mkuu, makamu wa rais na maafisa wengine wakuu serikalini. Hatua hii imepingwa vikali na tume ya kuratibu mishahara kwa watumishi wa umma.
We want to state that the bill drafted and tabled in Parliament without the input, recommendation and even consultation with Salaries and Remuneration Commission in itself is unconstitutional.
Alisema tume hiyo ni huru na hivyo majukumu yake hayapaswi kuingiliwa kamwe. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Washukiwa wanne wa ujambazi wameuawa mjini Kibera hii leo. Hii ni katika visa vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika mitaa ya mabanda. Mtaa wa mabanda wa Mathare pia ulishuhudia mikutano ya amani hii leo. Hussein Mohamed anatupasha hali ya usalama ilivyo katika mitaa hiyo ya mabanda, hasa wakati huu ambapo imesalia miezi miwili tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika.
Imekuwa ni maandamano, fujo na ghasia kila kukicha katika maeneo ya mitaa mabanda hapa Nairobi, mvutano unaozua hofu huku tukisalia na miezi miwili kabla uchaguzi mkuu. Hapa katika mtaa wa mabanda wa Mathare, mtaa ambao umetajwa kuwa hatari kwa usalama. Upande wangu wa juu ni upande wa 3C na upande wa pili ni upande wa 4B. Mitaa hizi mbili zimekuwa na mvutano kwa muda, na hii leo basi tunabaini chanzo cha mvutano huo wote. Mkutano huu baina ya viongozi wa eneo hili la Mathare na wakazi hawa ni wa kujadili sababu na kutafuta suluhu katika visa ambavyo vimekuwa vikichipuka katika eneo hilo.
Ni vile Wakenya wakati mwingine wanapenda kubadilisha mambo. Wakati uhalifu unafanyika, watu wanasema ni kabila gani yule alikuwa mhalifu na aliua kabila gani. Sasa inakuwa ni kama kabila fulani na target kabila fulani.
We have intensified the patrols, and this one we are not going back. We have made arrests in several areas where there has been confrontation, conflict of interest, and skirmishes.
This is not a tribal war. People are not fighting at it because there are no tribal differences here. The problem here is the thieves versus the residents.
Taswira sawia katika mtaa mwingine wa mabanda Kibera, washukiwa wanne wa ujambazi wameuawa mapema leo na wakazi mtaani humo. Inadaiwa kuwa majambazi hao wamekuwa miongoni mwa genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji, hususan kwenye barabara ya Karanja mtaani humo. Tukio lililowacha wengi na mshangao na wingi wa hofu.
Siku ya Krismasi hivi, siku ya tarehe 1 tunakaa na hofu nyingi sana.
Although we may not want to say that that was the right action to be taken, we believe in any criminal being arrested and handed over for the law to take its course.
Haya yote yakijiri, Inspekta Jenerali Mkuu alikariri nia yake katika kuimarisha usalama wa nchi.
The law is clear and the officers are mandated to use the necessary force when it is necessary.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Utata wa muungano wa Jubilee unazidi kwenda mrama baada ya pande mbili za UDF na TNA na URP kushindwa kuafikiana kuhusu mbinu ya kuvunja muungano huo, huku URP na TNA wakisema muungano huo utaendelea bila Musalia Mudavadi. Kundi la UDF wamesisitiza muungano huo uvunjwe na msajili wa vyama. Malumbano hayo yamejiri baada ya UDF kutangaza rasmi kwamba wamejiondoa katika muungano huo.
Mkutano wa pili wiki hii katika afisi za msajili wa vyama wa kutatua mzozo wa muungano wa Jubilee. Lakini tena mambo yalikwenda mrama maafisa wakuu wa TNA na URP walipowasili na makubaliano ya UDF kujiondoa na wao waendelee na muungano. UDF nayo iliwasili na maafikiano ya muungano huo uvunjwe kabisa, na ndipo hapo mazungumzo yalikwenda segemnege,
Jubilee Coalition is no more.
The Jubilee coalition is still alive. It is moving on. The presidential candidate is Uhuru Kenyatta. The deputy presidential candidate is William Ruto.
huku wakitangaza kwamba wametalakiana kiungwana.
TNA wamedai Jubilee haitavunjwa kwani kongamano la wajumbe na baraza kuu lilipinga kipenge hicho na kufutilia mbali kujumuishwa kwa UDF. Huku UDF wakiteta Jubilee iliundwa na Ruto, Uhuru na Mudavadi, na ikiwa Mudavadi hayupo, muungano huo umesambaratika.
If you accept to be married as a second wife, you must accept that if you walk out of that marriage, the first marriage need not necessarily break down.
We were to move forward with UDF, would have still needed to get the Governing Council resolution to ratify that addendum. And like my colleague said, that addendum cannot sustain in law.
When there's an agreement, you cannot have parts of it which can be terminated and leaving certain parts.
Tayari UDF wametia sahihi maafikiano ya kuvunja muungano huo, lakini walikataa kutia sahihi maafikiano ya TNA na URP kujiondoa kiungwana. TNA na URP vile vile kukataa makubaliano ya kuvunja muungano. Bila shaka nyufa zilizopo kwenye ukuta zitazibwa au ukuta utalazimika kuvunjwa katika nyumba ya Jubilee. Isabella Kituri, KTN Leo.
Mshukiwa wa ulawiti na mauaji ya msichana wa miaka 4 eneo la Kizingo mjini Mombasa leo alifikishwa mbele ya mahakama ya Mombasa na kushtakiwa. Mshukiwa huyo John Mwazo akiwa mbele ya hakimu mkuu Martin Muya alifunguliwa mashtaka ya mauaji aliyodaiwa kutekeleza tarehe 30 ya mwezi Disemba mwaka jana. Ali Manzu na taarifa hiyo.
John Mwazo alifikishwa kizimbani mapema asubuhi ya leo akikabiliwa na shtaka la mauaji ya msichana huyo kwa jina la Nasra Bishara. Ni shtaka analodaiwa kulitekeleza tarehe 30 ya mwezi wa Disemba mwaka jana katika mtaa wa kifahari wa Kizingo kisiwani Mombasa. Akiwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama kuu ya Mombasa Martin Muya, mshtakiwa huyo hakutakikana kujibu mashtaka hayo, kwani kiongozi wa mashtaka alikuwa akisubiri ripoti ya matibabu kuthibitisha iwapo alifaa kujibu kesi hiyo. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka upande wa serikali Lucas Tanui alifanikiwa kupata tarehe ya kutajwa kwa kesi hiyo tarehe 9 ya mwezi huu wa Januari. Hakimu mkuu Muya aliamrisha mshukiwa huyo kurejeshwa rumande katika kituo cha polisi cha Central na pia kupewa matibabu kutokana na kichapo ambacho alipewa na wananchi waliokuwa na ghadhabu. Wakati huo huo, naibu waziri wa uchukuzi Hassan Ali Joho, ambaye aliitembelea familia ya msichana huyo kuifariji, ameitaka serikali kubuni polisi maalum wa kupambana na kesi za ulawiti wa watoto na hata dhuluma.
Jambo la kusikitisha ni kama huyu aliotoroka apotee na asipatikane. That can be very dangerous, kwa sababu ni jambo ambalo alifanya hapa na akienda huru ataenda alifanya kwingine. So tunataka kuona a unit ya polisi kama vile ambaye inafanya anti-terror na zingineo ziwepo kudeal na mambo haya ya kulinda haki na maisha ya watoto wetu. Watoto wadogo hawawezi kujilinda. 4-year old atajisaidia namna gani?
Aidha, Joho ameitaka polisi kuimarisha uchunguzi wao na kumkamata mshukiwa mwingine ambaye alikwepa ili mkono wa sheria umkabili. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Kukukumbusha tu kuhusu swali letu la kauli yako, ambapo hii leo nimekuuliza, je, idara ya trafiki inapaswa kulaumiwa kwa kuzembea kutokana na ongezeko la ajali za barabarani? Je, idara ya trafiki inapaswa kulaumiwa kwa kuzembea kutokana na ongezeko la ajali za barabarani? Tuma maoni yako kwenye nambari 8040. Mwishowe nitaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umetutumia. Basi ni wakati wa kujifunza lugha, basi kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tuangazia neno nusurika. Maana yake epuka madhara makubwa. Mfano katika sentensi: licha ya gari lao kuhusika kwenye ajali, walinusurika kifo.
Tunaitakia timu yetu ya Harambee Stars mafanikio wakimenyana na Burundi. Shirikisho la soka nchini limemteua Michael Esakwa kama afisa mkuu mtendaji wao, huku haya yakijiri vilabu 36 katika ligi ya mkoa wa Pwani vimetoa lalama zao kwa kamati ya maadili nchini kuchunguza ufujaji wa fedha katika mkoa huo, huku wakidai kwamba maafisa wa soka tawi lao wameshindwa katika utendakazi wao.
Shirikisho la soka humu nchini FKF imemteua Michael Esakwa kama katibu mkuu wa shirikisho hilo. Michael Esakwa amekuwa naibu katibu mkuu na sasa amechukua pahala pake Joseph Ogola ambaye ataendelea kama afisa wa fedha wa shirikisho hilo. Kwingineko, washikadau hawa wa soka mkoani Pwani wanadai kwamba fedha zimefujwa na maafisa wao, huku fedha zilizotengwa marefa zisijulikane zilipo.
Wakati tulipokuwa tunachagua hiyo ofisi, tulikaa kwa kauli moja, tukajua kuwa tumepata ofisi ambayo itakayotusaidia, lakini mwisho tumekuja tukapata kuwa wao ndio walikuwa wanatunyanyasa zaidi.
Hata hivyo, Mwachia amesema ya kwamba waliodai kumchuja kazini kamwe hawakufuata sheria zilizowekwa. Aidha, Mwachia ameeleza vilabu kutoa shilingi 10,000, fedha ambazo vilabu hutoa kabla ya mwanzo wa ligi, jambo lililopingwa vikali na washikadau hapa.
Kwa hivyo leo vilabu vimeamua na sub branches zote zimeamua kwamba kumsuspend Bwana Machia, na wamenipatia ujumbe kwamba wao wamemsuspend Bwana Machia with immediate effect, na mimi nitapeleka hizi salamu kwa national office, na nimechukua jukumu la kuendesha ligi ya 2013 kama NEC member wao. Nitakuwa macho ili nihakikishe kwamba hii ligi ya 2013 itakuwa ni ligi bora katika Kenya yetu.
Wanakamati hawa wameamua kwamba ligi ya Pwani itaanza baada ya uchaguzi mkuu mwakani. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.
Kwa kawaida huwa ni ndoto ya kila mchezaji kupeperusha bendera ya nchi zao katika michuano ya hadhi kama dimba la barani. Walakini sivyo mambo yalivyo kwa mchezaji wa Nigeria Danny Shittu na Yannick Bolasie wa Kongo ambao wanaonekana kuchoshwa na kuwakilisha nchi zao.
Yannick Bolasie amedinda kujumuisha katika kikosi cha Jamhuri ya Kongo kitakachoshiriki katika kipute cha barani. Bolasie anayesakata soka yake na Crystal Palace amedokeza kwamba hana hamu na dimba hilo. Kongo atafungua udhia dhidi ya Ghana huko Port Elizabeth Januari 20 katika mchuano wa kundi la B. Kwingineko, Stephen Keshi, kocha Super Eagles ya Nigeria, amekubali kujiondoa kwa kiungo wa nyuma Danny Shittu kwa dimba hilo. Shittu ameomba kwa nje huku akijaribu kutoa msukumo kwa klabu yake ya Millwall kujiunga na ligi kuu ya Uingereza. Awali shirikisho la soka la Nigeria lilikashifu uamuzi huo na kudokeza kwamba watatoa adhabu kali iwapo Shittu atajumuisha kikosini.